Tumsifu Yesu Kristu. The Servant Media inakuletea masomo ya kila siku na mimi msomaji wako Patricia Audatus Singu. Iwapo hujasubscribe, karibu subscribe ili wa kwanza kupata masomo haya. Ijumaa tarehe 11 mwezi wa 6 2021, sherehe ya Moyo Mtakatifu wa Yesu. Somo la kwanza linatoka Hosea sura ya 11 aya ya kwanza b na aya ya 3 mpaka ya 4 na aya ya 8c mpaka ya 9. Israeli alipokuwa mtoto nalikuwa nikimpenda, nikamuita mwanangu atoke Misri. Lakini nalimfundisha Efraimu kwenda kwa miguu, naliwachukua mikononi mwangu. Hawakujua ya kuwa naliwaponya. Naliwavuta kwa kamba za kibinadamu, kwa mafungo ya upendo, nami nalikuwa kwao kama hao waondoao kongwa tayari mwao. Nikaandika chakula mbele yao. Moyo wangu umegeuka ndani yangu, huruma zangu zimewaweka pamoja. Sitatumia ukali kwa hasira yangu, sitarudi kumwangamiza Efraimu. Kwa maana mimi ni Mungu, si mwanadamu mimi. Mimi ndiye aliye mtakatifu katikati yenu, wala sitaingia ndani ya mji. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati. Kiitikio: Basi kwa furaha mtateka maji katika visima vya wokovu. Tazama, Mungu ndiye wokovu wangu, nitatumaini wala sitaogopa. Maana Bwana Yehova ni nguvu zangu na wimbo wangu. Basi kwa furaha mtateka maji katika visima vya wokovu. Kiitikio: Basi kwa furaha mtateka maji katika visima vya wokovu. Na katika siku hiyo mtasema, mshukuruni Bwana, litieni jina lake, yatangazeni matendo yake kati ya mataifa, litajeni jina lake kuwa limetukuka. Kiitikio: Basi kwa furaha mtateka maji katika visima vya wokovu. Mwimbieni Bwana kwa kuwa ametenda makuu, na yajulikane haya katika dunia yote. Paza sauti, piga kelele, wenyeji wa Sayuni, maana Mtakatifu wa Israeli ni mkuu kati yako. Kiitikio: Basi kwa furaha mtateka maji katika visima vya wokovu. Somo la pili linatoka Waefeso sura ya 3 aya 8 mpaka ya 12 na ya 14 mpaka ya 19. Mimi niliye mdogo kuliko yeye aliye mdogo wa matakatifu wote, nalipewa neema hii ya kuwahubiri mataifa utajiri wake Kristu usiopimika, na kuangaza watu wote wajue habari za madaraka ya siri hiyo, ambayo tangu zamani zote ilistirika katika Mungu aliyeviumba vitu vyote. Ila sasa kwa njia ya kanisa hekima ya Mungu iliyo ya namna nyingi ijulikane na falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho, kwa kadri ya kusudi la milele alilokusudiwa katika Kristu Yesu Bwana wetu. Katika yeye tunao ujasiri na uwezo wa kukabili katika tumaini kwa njia ya kumwamini. Kwa hiyo nampigia Baba magoti, ambaye kwa jina lake ubaba wote wa mbinguni na wa duniani unaitwa, wajalieni kwa kadri ya utajiri wa utukufu wake, kufanywa imara kwa nguvu kwa kazi ya Roho wake katika utu wa ndani. Kristu akae mioyoni mwenu kwa imani, mkiwa na shina na msingi katika upendo, ili mpate kufahamu pamoja na watakatifu wote jinsi ulivyo upana na urefu na kimo na kina, na kuujua upendo wake Kristu upitao ufahamu, kwa jinsi ulivyo mwingi, mpate kutimilika kwa utimilifu wote wa Mungu. Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuliombayo au tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Naam, atukuzwe katika kanisa na katika Kristu Yesu Hata vizazi vyote vya milele na milele. Neno la Bwana. Injili inatoka Yohane sura ya 19 aya 31 mpaka aya 37. Wayahudi kwa sababu ni maandalio, miili isikae juu ya misalaba siku ya Sabato, maana Sabato ile ilikuwa siku kubwa. Walimwomba Pilato miguu yao ivunjwe wakaondolewe. Basi askari wakaenda wakamvunja miguu wa kwanza na wa pili aliyesulubiwa pamoja naye. Lakini walipomjia Yesu na kuona ya kuwa amekwisha kufa, hawakumvunja miguu, lakini askari mmojawapo alimchoma ubavuni kwa mkuki, na mara ikatoka damu na maji. Naye aliyeona ameshuhudia, na ushuhuda wake ni kweli, naye anayajua ya kuwa anasema kweli, ili ninyi nanyi mpate kusadiki. Kwa maana hayo yalitukia ili andiko litimie, hapana mfupa wake utakaovunjwa. Na tena andiko lingine lanena, watamtazama yeye waliyemchoma. Injili ya Bwana. The Servant Media inakutakia siku njema na Mungu akubariki.